Sikia dadangu. Huyu Makolonto mimi nitamfuata mimi kama mimi.
Mwenyemo. Ushawahi kutongozwa mara ngapi?
Hiyo ardhi mimi naitoa wapi?
Halafu isitoshe, unaona? Mimi siwezi kutongoza ule mbibi mzee. Hata kunidhalilisha mzee.
Alice, tunadharauliana.
Mimi sikupendi, unanielewa?
Niache basi na maisha yangu. Una virusi vya ukimwi, bado nakuwa na mimi kweli?
Alice, unaongea nini wewe?
Tena unisikilize kwa makini. Wazoea wa huko mjini, sio hapa kijijini.
Visti Fenri.
Hivi Alice, unanitafuta nini? Nakuuliza unanitafuta nini? Kilichokutuma kamwambia Mlisho kama mimi ni mwasilika ni nini? Sinakuuliza.
Kwani unasemaje?
Nakwambiaje? Mimi na tushamalizana. Kwa hiyo sikutaki.
Sikiliza kwambie kitu kimoja, sawa? Sio bwana kuchanganya kule kuja kunitukana mimi, sawa? Sipendi dharau, nitakupiga ujue. Nitakupiga.
Wewe mshenzi eh?
Uko unasemaje?
Oh, Alice.
Nitakupasua ujue. Sipendi dharau.
Wewe kijana, subiri. Wewe kijana. Wewe kijana wewe. Wewe kijana wewe. Inakuwaje unapigana mwanamke wewe? Wewe kijana nisikilize. Shida nini?
Huyo adharau. Anakuja anatukana mimi hapa.
Naomba ukae kwanza. Naombeni Wewe.
Tulia basi wewe.
Wewe Alice. Dada.
Mimi nitampasua mimi.
Wewe dada wewe. Naomba Naomba uje ukae.
Nitampasua kabisa.
Naombeni mkae kwanza. Kaeni.
Hata dharau mimi hapa. Anakuja kutukana mimi.
Wewe kaa.
Nitampasua mimi.
Alafu wewe mdogo wangu huko tu hapa kwani wanapigana wenzako kama uoni?
Sasa kaka, unadhani mimi nitafanya nini?
Ndugu zangu, we kijana, shida ni nini? Mbona mnaniaibisha? Tatizo nini?
Sikiza nikwambie brother. Huyo alikuwa mtu wangu. Sio alikuwa mtu wangu, ni mtu wangu. Sawa? Ila alifika kwa kijijini, sio kapewa, sio kapata bora gani anamzungua. Amefika hapa nimekaa zetu, anaanza kunitania, anaanza kunitukana. Mimi kitu ambacho sikipendi. Kikweli mimi sijapenda. Nimemtia makofi. Anipe heshima yangu. Oho.
Nisikilize kijana. Hapa ni kijijini. Unachokifanya sio sahihi. Na hapa ni nyumbani, umeshindwaje hata kuniita mimi? Mnaniaibisha mdogo wangu. Mnafanya nini hiki?
Kaka, unadhani mimi nitafanya nini jamani? Ingalikuwa umeona hivyo tu nani vurugu imeshatokea.
Mnanitia aibu. Hapa ni kijijini, hapa sio mjini. Mnachokifanya, kumbuka kuna wazee wana mila hapa. Sasa wanavyoona mnafanya mambo, mnaweza mkatoka na mambo ya balaa hapa. Mtatiwa mamikosi bure. Mtu akiona kidogo tu anaweza akaanza na wewe. Naomba mbadilike, sawa? Mnanielewa ndugu zangu? Mmekuja kutuhani, naomba sasa mfuate kilichowaleta, sawa? Jisikieni amani, lakini sihitaji ugomvi wenu, sawa? Mmenielewa? Haya.
Simama hapo hapo, nakuja hapo hapo. Ehe. Wewe ulivunga kuna utawala wenu kule na kaka. Sasa umeingia kuna utawala wangu, mimi ndo hata ni hapa japo sio Ramadhani Ngonda. Umenisikia mama mtu? Sasa wewe ulivunga ile siku nini ukanipanga tu kanipanga afu unanipanga tu mimi, nisikilize. Kuja nikupange Jamila. Mimi wasipangwe. Hivi Jamila, mimi nikwambie mara ngapi kwa nakupenda afu unipende? Eh? Leo utakachokufanya mama mtu hautakuja kusahau kwenye maisha yako. Yaani leo iwe isiwe, utachagua bega. Utachagua nini? Utachagua bega. Lazima niende na wewe. Sasa mimi nikawa bana ukweli tu kila muda afu wewe mtoto upo pisi yangu pisikali, yani mali yangu mali safi, afu upo afu unanipanga panga tu kiaina. Si ndio? Mimi waga sendaki. Mimi waga sendaki hivyo. Ukisikia mgumu mgumu kweli shamba boy. Umeelewa? Nimetoka Bontown afu mimi Bontown kitambo. Wewe usionione mimi nimekuja hapa Bushi. Bushi wenyewe wanaelewa. Wananielewa? Wananielewa. Sasa nisikilize kwa makini, leo ndo utajua. Leo utachagua.
Msaada jamani!
Baba, mbona ni upuzi mtupu mbwa wewe? Kitendo unachokifanya, mushushe kwanza. Shusha. Makolonto mjukuu wangu, unaniaibisha kijijini hapa. Unaniaibisha mbwa wewe. Mapenzi hayalazimishwi Makolonto. Watu walishabadilika. Siku hizi mtu anapiga swaga anaeleweka. Unaenda kushonkola kiulaini. Unanisikia mjukuu wangu? Natuletea anga za zamani Makolonto. Makolonto umeniuzi mbwa wewe.
Sikiliza wewe babu. Sikiliza wewe babu. Wewe unajua yule mimi nimemsalandia miaka mingapi? Muda gani? Miezi mingapi? Afu unakuja tu kuniharibia kishamba kishamba tu unaboboja boboja tu unaboboja boboja tu. Eh? Wewe mwenyewe unaelewa itikadi za Makolonto. Unajua mimi hapa ni Alwatani. Eh? Unajua mimi ni Alwatani. Sedele biganga ikatai ikatoka sai yani. Afu leo unaniletea nini unaboboja boboja tu unaboboja boboja tu eh. Unaboboja tu yani.
Sikiliza mjukuu wangu, mapenzi sio fosi. Piga swaga, atakuelewa. Mlembo ni mtoto mzuri tu mbona. Ukipiga swaga zako nzuri, mbona atakuelewa. Lakini unachotumia hiki sijakipenda mjukuu wangu. Unasikia?
Aha. Kwamba nisitumie force kuni kupangwa, si ndio? Kwa mimi babu sina hisia sasa tuseme, si ndio? Sina hisia za kupendwa, si ndio? Yaani mimi mzama la vidinyo nisipendwe, si ndio? Eh? Sasa nisikilize kwa makini. Mimi huyu hapa naondoka naye iwe isiwe.
Mjukuu wangu Makolonto, unafanya vibaya. Wewe binti, kwenda nyumbani. Sikiliza Makolonto, unaniaibisha sana Makolonto.
Sikiliza wewe babu kikongwe. Wewe si ndio umefanya udemu aondoke? Wewe umefanya udemu asepe, si ndio? Wewe unajua udemu nimemsalandia muda gani? Unajua nimemsalandia miaka mingapi? Sasa nisikilize wewe babu kikongwe. Leo kwa mpalange halali yako. Utachagua bega la kuishi nalo. Mimi si ndo nakupanga, leo utachagua bega la kuishi nalo.
Uweze mjukuu wangu.
Hey, babu. Hey. Ah, babu Makolonto. Ah, umeniovertake, umenipa patapotiki babu. Ah, we babu wewe. Eh, umeyeyuka kama upepo. Eh, babu Makolonto huyo. Kumbe babu mganga. Mganga kweli kumbe nilijua mganga feki. Eh, babu ya, babu Makolonto.
Jamani, ndugu zangu mliokuja kutuona, nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuja kutuona. Hapa ndipo nilipomlaza mdogo wangu, ila ninashukuru tu kwa sababu mmefahamu tatizo lililonifikia, hususan mimi na mdogo wangu. Ninawashukuru sana. Hapa ndipo mdogo wangu alipolala. Mdogo wangu jikaze. Nashukuru. Basi naomba turudi nyumbani.
Nice mpenzi wangu.
Nakusikia.
Nafurahia sana uwepo wako.
Hata mimi nafurahia pia.
Unajua mwanzo nilikuwa sina company, nilikuwa mkiwa sana hapa kijijini kwetu. Uwepo wako umeongeza tabasamu ndani ya maisha yangu.
Najua Mlisho, lakini mimi nimekuja kukupa taarifa kama tunakaribia kuondoka.
Unaondoka? Mbona mapema?
Siku tulizopewa zinakaribia kuisha.
Nimekuzoea sana mpenzi wangu, na siwezi kuwa mbali na wewe kihisia na kimwili pia. Nitaishi vipi mimi Mlisho? Vipi, uko sawa?
Tuendelee.
Mimi naomba uendelee kubaki hata wiki moja hivi. Mbona sikuelewi? Una shida gani Nice? Nini shida? Hebu simama, simama, simama. Nini simama, simama. Nini shida?
Mlisho dawa! Mlisho dawa!
Pole Nice. Simama, simama. Hebu jikaze, hebu simama. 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 Pole. Jikaze, jikaze. Pole, naomba ujikaze Nice. Pole. Nice, pole, jikaze Nice.
Nakufa!
Pole, pole, jikaze Nice. Nice, jikaze. Nice, jikaze.
Mlisho nipeleke hospitali.
Nice. Huku hospitali ni mbali. Naomba tu nikupeleke kwa babu, sawa? Sawa? Naomba ujikaze. Pole pole pole. Nyamaza.
Karibuni wageni wangu. Karibuni, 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 karibuni. Karibuni. Kaeni hapo. Poleni na safari.
Asante babu. Babu, mimi nimekuja kwako. Rafiki yangu tulikuwa tunapiga tu stori za kawaida. Ghafla hali hii ikaanza kumtokea. Alianza kuumwa tumbo, damu ikaanza kutoka kama hivi babu. Naomba tusaidie.
Tatizo dogo sana, lakini lina ukubwa ndani yake. Huyu mwenzio kapigwa na kitu kizito. Nasikia?
Ndio babu, nakusikiliza.
Kapigwa na kitu kizito huyu mwenzio.
Lakini yote unajua sababu ni nini?
Sijui babu.
Sababu ni binti mmoja alikuwa anakutaka kimapenzi, lakini wewe ulimkatalia. Alikuwa anataka uhusiano na wewe. Unamkumbuka yule binti?
Jamila.
Mbavu zake huyo huyo. Nikwambie kitu, chanzo ndo hicho kimeanzia hapo. Yule binti kasikia wivu sana, kajisikia vibaya sana, kaona kukomeshe mtu wako, kampiga kombora zito mtu wako. Ndo unaona saizi anahangaika, lakini usijali, mimi ili nitalitatua. Mimi ndo mganga Ndoige.
Tashukuru sana babu, maana sitaki awe na hali hii. Naomba umsaidie.
Usijali, tatizo litaisha. Fanyeni upesi, mgonjwa atakufa. Mganga Ndoige, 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 mganga, mganga, mganga Ndoige, mganga. Mekiona?
Ndio babu. Ndio babu.
Mekiona? Hiki ndo kilikuwa ndani ya tumbo. Mesikia? Sasa mmepona. Mimi ndo mganga Ndoige. Mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga Ndoige. Naweza kwenda. Mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga. Mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga Ndoige, mganga Ndoige.
Na miogo vipi? Au kuna palizi?
Umbwa mimi nimeleta hazina yenu mlioachiwa na bibi yenu. Hii hazina umeitumia vibaya, kwa hiyo nawapa onyo, msije mkarudia tena kuitumia vibaya hazina ya bibi yenu. Nasikia? Hasa wewe binti, hiyo hazina umeitumia vibaya sana, kwa hiyo nakupa onyo usirudie tena. Mganga Ndoige, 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 mganga Ndoige.
Ona mjukuu wangu na kuona. Huwezi ukaniibia mimi.
Babu, kweli babu.
Nilikuonyesha advertise siku ile, lakini bado haujakoma mbwa wewe.
Lakini babu yangu, mimi nilikuwa na shida na hela babu yangu. Ah, da. Niseme babu yangu, mimi nilikuwa na shida na hela. Ah.
Ungeomba mjukuu wangu. Lakini umejichukulia maamuzi mwenyewe.
Nisikilize babu yangu. Mashida tu, yani matatizo tu yananiandama, ndo maana mimi nikaamua kuja. Mimi nimekuta maelekezo hapa nikaona bora tu mimi nichote, si unaelewa babu yangu, wewe mwenyewe unaelewa.
Siwezi nikakutupa mjukuu wangu. Wewe ni damu yangu. Jikadirie mwenyewe. Chukua yoyote unayoona inafaa kwenda kutumia mjukuu wangu. Unanisikia? Rudisha nyekundu moja. Unataka kufilisi mizimu?
Sawa babu, ikatasaya ikatasangai. Sedele biganga babu.
Unaweza kwenda, lakini zingatia kufanya kazi. Usitegemee vya mizimu mjukuu wangu.